Mmoja kati ya viungo bora zaidi kwa kutokea katika ardhi ya Tanzania, hata ukinishtua wakati wote ukaniuliza, sitoacha kulitaja jina la Clatous Chota Chama, moja kati ya viungo bora kuwahi kuwashuhudia katika ligi yetu ya hapa nyumbani Tanzania. Kiungo kutoka Zambia ambaye alitua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Awali Clatous Chota Chama alikuwa anatajwa sana kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kabla ya Simba kupindua meza na mwisho wa siku kumsajili kwenye kikosi chao, na mpaka sasa unamtaja kati ya viungo bora kwa kutokea. Mara kadhaa pia ameonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Msimu juzi aliibuka MVP wa ligi, kwa maana mchezaji bora wa ligi, na msimu huu pia yupo kwenye listi ya wachezaji wachache wanaowania tuzo ya kiungo bora wa msimu kulingana na kile ambacho amekuwa akikionyesha. Yuko pale na kina Bruno Gomez, yuko na kina Mzamiru Yassin, si ndivyo? Yuko na kina Saido Ntibazonkiza na nyota wengine ambao wanania tuzo ya kiungo bora wa msimu wa mwaka 2020 2022. Sasa mimi nakusogezea taarifa ya kufungiwa kwa kiungo huyu Clatous Chota Chama na kupigwa faini. Karibu sana tuzungumzie kuhusiana na hili. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuzipata taarifa zetu vizuri pasi na shaka, zikiwa katika kiwango kilichotukuka kweli kweli. Na taarifa kumuhusu Clatous Chota Chama na kusogezea hivi sasa. Huyu ni kiungo wa klabu ya Simba ambaye sasa amefungiwa kucheza mechi tatu za mashindano ya TFF na kutozwa faini ya shilingi 500,000, na kosa kubwa ambalo lilifanya ni kumkanyaga mchezaji wa Ruvu Shooting Abal Kasim Suleiman wakati wa mechi ya ligi kuu iliyomalizika kwa Simba kushinda bao 3-0. Na ilikuwa si tu Simba kushinda bao 3-0, ila ilikuwa ni mechi ambayo mara baada ya Simba kushinda goli 3-0 ilikuwa rasmi sasa Ruvu Shooting walishuka daraja kutoka ligi kuu ya kandanda nyumbani Tanzania kwenda Championship kwa ajili ya kucheza msimu unaokuja 2023 2024. Kwa hiyo kiungo huyu Clatous Chota Chama amefungiwa kucheza mechi tatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa hilo la kumkanyaga mchezaji huyo Abal Kasim Suleiman katika mchezo husika. Lakini kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania imesema katika tukio hilo pia Chama alimkanyaga Abal ambaye hakuwa na mpira, jambo ambalo mwamuzi hakuliona. Lakini pamoja na kwamba mwamuzi hakuliona, kamati imekaa ikaona kwamba kuna sababu mahususi ya kumpa adhabu kwa sababu tayari ni kitendo ambacho si cha kiungwana kinapokuwa mchezoni. Moja kati ya jambo la lazima na ambalo mchezaji kimsingi anapaswa kulifanya ni fair play. Kwa hiyo fair play ni jambo la lazima sana kulifanya. Kwa hiyo kwa kufungiwa hivyo, Clatous Chota Chama atocheza mechi mbili zilizobaki za msimu huu. Kumbuka Simba wana mechi mbili tu za msimu na adhabu yake inaonyesha kwamba amefungiwa kucheza michezo mitatu ambayo itakuwa mbele yake. Sasa cha kwanza kabisa atakosa mechi mbili ambazo zinakuja za klabu ya Simba tarehe 24 kesho kutwa hapa Simba wana kibarua wakicheza dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao pia Simba akishinda atakuwa ameishusha Polisi Tanzania kwenda Championship. Lakini Clatous Chota Chama atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi watakosekana kwenye mchezo huo, na adhabu yake anaanza kwenye mchezo huo dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Lakini ukitoa hapo kwenye mchezo huo wa Polisi Tanzania, Chama Clatous atakosa pia mchezo wa mwisho wa ligi ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Wagosi wa Ndima, Wagosi wa Kaya kutoka pale Tanga kunani, Coastal Union wana Mangush. Ni mchezo mwingine ambao Clatous Chota Chama ataukosa. Lakini pia kwa sababu ligi itakuwa imemalizika, bado wakati ambapo msimu mwingine unaanza, Clatous Chota Chama atakosa mchezo mmoja. Yaani wakati msimu unaanza mpya, hii adhabu inaenda mpaka msimu unaokuja. Kwa hiyo atakosa mchezo mwingine mmoja ili kukamilisha jumla ya michezo mitatu ambayo kimsingi anapaswa kuikosa kwa kosa hili ambalo amelifanya. Kwa hiyo itabidi akose michezo hiyo mitatu Ambayo ipo mbele yake akiwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Asante kwa kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, mara zote tuko tumechangamka na tunaendelea kujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kunako medani zake michezo, lakini pia si michezo peke yake, kuna habari, maelezo, uchambuzi yakinifu ya kile kinachoendelea, lakini pia kuna vitu vingi, burudani na mengine yote unayapata kupitia VOT Media, na mara zote nakwambia kwamba tumechangamka. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge alafu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.